Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa katika mizunguko yangu nikakutana na Movich, yeye ni moja kati ya wale icons tunaweza tukasema mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana Movich, naona Yanga vibe alipoi.
Kama kawaida, unajua wengine walijua tuko likizo, lakini kama unavyojua timu kubwa, makampuni makubwa yanakuja kuwekeza, kutaka yatangaziwe. Kwa hiyo Yanga haina likizo of course.
Yanga haina likizo.
Yanga haina likizo.
Mwanzo mwisho.
Burudani mwanzo.
Bwana, kinachoendelea kwa hivi sasa, watu wanasubiri kuona burudani nyingine tarehe 29.
Naam. Yes, bana, niwaambie tu mashabiki wa soka ambao wamekaa muda mrefu bila kuiona timu yao ya Yanga, lakini kwa upande ambao ni mashabiki wa Yanga ambao wanatamani kuiona timu yao hivi karibuni tarehe 29 kabla Yanga hajaenda kwenye kufanya kambi yao nchi za nje, tuna mechi dhidi ya Safari, wanasema Safari Lager Cup, mabingwa ambao wamekusanywa kutoka Tanzania nzima wanakuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo uone namna gani ambapo vipaji vya Tanzania vinakuja kuonyeshwa siku hiyo. Kwa hiyo na upande wa tiketi ni upande hela zimekuwa ni hela kwa kiwango kidogo sana, tunaweza tukasema shilingi 3,000 tu mzunguko, VIP C 5,000, VIP B shilingi 10,000. Unakuja kuona full mkoko wa Yanga wakicheza na Safari Lager Champions.
Bwana, kinachoendelea kwa hivi sasa ni dirisha la usajili. Yanga mmekuwa kimya, hamtoi thank you wala hamjasajili bado.
Muda wetu unakuja. Unajua siku zote wanasema mkubwa anaga papara sehemu anayoenda, ila watoto ndio purukushani. Wenzetu sasa hivi kuna wachezaji tayari wanajua hawawezi kucheza kwenye timu yao, kwa sababu nikwambie ndugu yangu, kuna wachezaji pale klabu ya Simba hawezi kucheza kombe la shirikisho, labda uanguke kwa bahati mbaya, lakini sio uanze mwanzo kaka. Kombe la shirikisho si mchezo. Kuanzia tu mazingira yake, loji zake zenye kunguni. Wewe unataka umpeleke Inonga kwenye kunguni, mshikaji wangu? Yaani aache bakuli la nyama akimbilie kule akacheze mechi za mchangani kwa waliofeli, nani anaweza kukubali?
Mwingine nani ambaye anaweza akawakataa?
Wapo wengi wachezaji wakubwa wenye kujielewa wanaobaki, si ndio hao mechi 50 goli moja. Yaani ukicheza mechi 50 goli moja unabaki kule kule. Lakini wewe ambaye unatoa assist nyingi, unafunga magoli mengi, unaweza kupiga chenga kwenye 18 box la wapinzani, unaimbwa, huwezi kucheza katika mashindano kama yale.
Kuna mtu alifananisha mechi 50 goli moja na Engineer Hersi mechi moja goli moja.
Hata Engineer angekuwa mchezaji, asingeenda kucheza shirikisho. Kwa sababu mechi moja goli moja, tukimpa mechi mbili katika mechi 10 Engineer ana uwezo wa kufunga goli 10 au 11. Kwa maana hiyo, sasa wewe kama una garantia kufunga magoli 10 plus, unabaki kucheza shirikisho kwa nini? Lazima uje kwa mabingwa.
Bwana, majirani kama wanamkataa Chama hivi, anasema umri ushaenda na mambo mengine kama hayo.
Huo ni uongo. Sema Chama kawakataa. Mchezaji quality ya Chama, niambie kwa East Africa hii, ukimtoa Pacome, ukimtoa Azizi ambao wanacheza katika namba 10, ni mchezaji gani mwingine mwenye quality Afrika hii? Nani mwingine?
Umri sasa si umri.
Ha? Achana mambo ya umri. Kwani Luka Modric umri wake uko vipi? Na kafunga juzi kwenye Euro, ndo goli bora, ni goli lenye umri mkubwa zaidi. Wewe niambie, katika wanafika robo finali, nani anawapelekaga robo finali? Sasa wewe unasemaje umri? Au kipindi kile umri uko bwana? Chama alikuwa kazaliwa kipindi kile. Alikuwa anatambaa, ila sasa hivi Chama anatembea sasa. Maana kipindi kile alikuwa mtoto mchanga. Hayo ni maneno ya wakosaji. Yule Chama kashajitambua kwamba mimi naweza nikazeeka hapa, alafu nikapishana gari la mshahara. Hao Yanga hao nusu finali wanaenda. Yanga nusu finali msimu ujao wanaenda. Tusingedhulumiwa mwaka huu, tungeweka rekodi ya kuingia nusu finali. Sasa nataka twende. Kwa hiyo Chama kaona, na miaka yangu hii ngoja nikashangilie ubingwa iwe pale. Sijui anaenda wapi, sio lazima kuja kwetu. Timu ziko nyingi. Wydad sana anacheza klabu bingwa au acheze klabu bingwa? Azam sana anacheza klabu bingwa. Mamelodi sana anacheza klabu bingwa. Kwa lazima aje kwetu? Wapeane thank you kama ndugu yetu Inonga kaona uvumilivu umemzidi, kajiandikia afu kajifuta.
Bwana, kwenye comment jana kuna shabiki wa Simba niliona analalamika kwamba si leo tunagombea mchezaji na Coastal Union.
Wana?
Wanagombea mchezaji na Coastal Union.
Kaka, ndo kawaida ya shirikisho. Yaani ukifika umeona Coast yenyewe wamwambia bwana ndugu yangu Lawi, sisi tunaenda huko huko. Tulia hapa, huko unakimbilia nini? Yaani
Kwamba anachokipata Simba anaweza kukipata Coastal.
Shindano hayo akienda Simba anaenda kucheza michuano gani? UEFA. Si shirikisho hiyo. Coast unacheza nini? Mnaanza wote si sawa? Sasa kwa unaenda kufanya nini? Jezi rangi ile ile. Wana nyeupe, wao wana nyeupe, wana nyekundu, wao wana nyekundu. Tofauti labda mdhamini hapa. Wala sio na Binsumu, sio na nani, hao wengine wana Sport Pesa. Basi. Utofauti mwingine. Labda wako Dar. Lakini hata ukiwa Dar na ukiwa Tanga sawa, Tanga kuna bahari, Dar kuna bahari, unaenda kufanyaje? Angalau sasa nikwambie yule Lawi yule sisi tukimtaka dakika 0. Yeye mwenyewe anakwambia jamani mimi nataka niende. Klabu bingwa. Huku klabu bingwa. Hata yale madege tunaopanda sisi ya Tanzania makubwa, wale wanapewa videge vidogo kwa sababu safari zako unaenda Kenya. Hata Kenya unaendaje na ule nani Boeing si ngapi ngapi? Ile Boeing inaenda Saudi, linaenda Algeria, linaenda Misri huko, ndo Yanga sasa unaenda. Sasa wewe unaenda Kenya, Kenya hata kwa train unaenda.
Bwana, Yanga katika msimu uliopita mashindano yote amefunga mabao zaidi ya 100.
Yes.
Na kuna tetesi za kumuongeza pengine Prince Dube. Itakuwaje msimu ujao?
Yule Azizi kasema msimu ujao mimi kazi yangu sio kufunga. Kazi yangu nataka nitengeneze assist 30. Yeye kaahidi assist 30.
Aziz pekee yake.
Azizi peke yake. Pacome kaahidi assist 25. Ngapi hapo? Hiyo 55. Bado Max ana assist zake 25.
Bado huyo anayekuja mwingine.
Bado kuna mwingine kutoka Afrika Magharibi anakwambia mimi ndo king wa assist. Mwaka huu tu mmenipokonya lakini mnanijua shughuli yangu. Naye anakuja kutengeneza assist 30. Kwa pale msimu ujao Yanga kutakuwa kuna vita ya vita ya ufungaji bora, kwa sababu kuna namba 9 anakuja na namba 9 alokuwepo naye sio mnyonge, na kuna vita nyingi yoyote tu yule anayokuja.
Anayekuja nani?
Kwani Mbappe kashaenda PSG, nani kashatoka PSG kaenda Real Madrid. Tunaangalia steka mwingine wa Ulaya. Tunakuja katika vita namba 10. Kuna vita ya assist, kuna vita ya ukabaji namba 6, kuna vita ya beki bora. Ah, we Yanga hatari wewe.
Kwa msimu ujao wachezaji wa Yanga wanashinda dhidi ya wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Hatari ndugu yangu. Hii Yanga kaka nikwambie, hii Yanga nikwambie, sisi tunamshukuru sana Mungu kuishabikia hii timu. Kwanza Engineer amekuja, ametoa direction nzuri kwa vijana. Umeona leo tumevaa hii Safari Lager. Unajua hela ngapi zimeingia? Eh? Watoe Yanga influencer makao makuu. Maana sisi tunafuata makao makuu. Sisi tuna ofisi na usafiri maalum.
Usafiri maalum.
Umeona Costa ile marufuku kufungua kioo. Kiyoyozi. Kwa nini Yanga? Haya, wewe sasa hivi niambie kwa ndugu zetu, unawataka mashabiki. Unamsikia mmoja akafungiwa, mmoja haruhusiwi kuzungumza, mwingine analopoka yuko polisi, si mwingine yani tafulani.
Mwingine kwa polisi.
Lakini Yanga ni vijana ambao wanajielewa. Mashabiki wao wote ukiwaangalia, so wanawake so wanaume, wengi tumekaa kwenye direction. Kwa nini? Tuna kiongozi ambaye kanyoka, ana maana. Alafu hapa kwa wakurugenzi wa wanachama Bwana Ibrahim Samueli naye kanyoka. Kwa hiyo bwana, unataka vijana wangu wewe hawa hapa. Kwa hiyo wewe mwekezaji ukija unaona vijana wanakaa kwenye kiyoyozi, wana makombe yao. Ah, tuna bei gani? Bwana 300,000 kwa siku hatufanye kazi. Ah, basi hamna shida, twendeni. Ah, wewe 300,000 unaenda kumpata mtu yuko mnadani huko. Yule Mua, yule Dr. Mohamed si Mua, alikuwa mkopesha vyombo Kariakoo, namjua. Eti sasa hivi kaingia kwenye mpira kuongea hajui kama anaenda kudai, wamemfungia. Yako wapi? Poa.